Habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Hii hapa ni AO Sports inakuletea matokeo dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Al Ahly ambao wamerejeana katika marejano baada ya kukutana miamba hawa katika ufunguzi wa AFL hapo nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa. Sasa leo ilikuwa ni upande wa Misri katika kukutana katika marudiano, mechi ya pili hii hapa ya marudiano ambayo imewakutanisha Al Ahly na Simba. Sasa matokeo yamekuwa ni 1-1, aggregate ya 3-3, matokeo ambayo yamewapa favor Misri kufuzu katika Al Ahly ya Misri kufuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali. Kitu ambacho kimewafeva ni bao la ugenini ambao Simba waliruhusu mabao mawili ambao walipata Al Ahly. Sasa kwa aggregate hiyo ya 3-3 imewafeva Al Ahly kufuzu na kuendelea katika hatua ambayo inafuata. Lakini congrats zimekuwa kwa Simba, kitu ambacho wamekionyesha imekuwa tofauti sana na jinsi ambavyo watu walikuwa wanategemea, na jinsi ukiuangalia ukubwa wa kikosi cha Al Ahly na Simba moja kwa moja unajua kabisa, unajua moja kwa moja kwamba wasingeweza kutoka aggregate ya 3-3 au kwa matokeo ya jumla ya 1-1 hapo katika uwanja wa Al Ahly hapo nchini Misri. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na wachambuzi na mashabiki wengi wa mpira hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na kiungo wa Simba, tunamzungumzia Ngoma, wanamuita Mr DJ. Huyu hapa bwana leo congrats zimekuwa kwake kwa kuonyesha kiwango kikubwa sana toka mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi ilivyokuwa inaisha. Hongera zimekuwa kwa Ngoma ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana na hii hapa imekuwa comment nyingi sana zimekuwa zikiangukia kwa huyu hapa mchezaji ambaye amefanya vizuri sana na ameonyesha kiwango kikubwa, na kwa uwezo wake alikuwa anaituliza timu na alikuwa anaanzisha mashambulizi moja kwa moja wakiwa sambamba na Kanuti. Sasa comment yako ni ipi? Hakikisha tu kwamba unaniandikia comment yako. Je, ni kweli alichokionyesha Simba ni kila ambacho watu tulitegemea kukiona au alichokionyesha Ngoma ndo ni kweli ambacho tulitegemea kukiona? Hakikisha tu unaniandikia comment yako hapo ili tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda sambamba kabisa. Hii hapa ni Eyo Sport na mimi ni Dickson. Hakikisha kwamba tu una bonyeza alama ya maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili kuonyesha kwamba tunapatana kwa uzuri kabisa, na una turn on notification, unabonyeza alama ya kengele ili kupata habari na taarifa pale tu tunapokuletea taarifa za michezo za uhakika kabisa kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa endelea kuwa nasi kwa kuhakikisha kwamba unatuamini, kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini sisi tutakuwa pamoja na wewe kukuletea habari moto moto za michezo. Hapa ni Eyo Sport.